Kufuatia tukio la binti Florencia Mjenda aliyedai kushambuliwa kwa ngumi na mkuu wa wilaya Songwe Simon Simalenga, Waziri wa Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wanawake na Makundi Maalum, Dr. Dorothy Gwajima ameeleza kusikitishwa na tukio linalodaiwa kufanywa na mkuu wa wilaya Songwe Simon Simalenga la kumpiga na kumjeruhi binti mwenye umri wa miaka 20 Florencia Mjenda, mkazi wa kata ya Mbalango wilayani humo. Dr. Gwajima amesema tukio hilo ni la kweli na kama ilivyoripotiwa kwenye vyombo mbalimbali vya habari, na tayari binti huyo amefungua kesi polisi ya shambulio la aibu katika kituo cha Mkwajuni. Waziri Gwajima amesema ametuma kikosi cha maafisa ustawi wa jamii kwenda nyumbani kwa binti huyo ili wampe ushauri nasihi wakati shauri hilo likiendelea, na amewataka wasaidizi wa kisheria wafuatilie kwa karibu hatua zote. Ametoa wito kwa viongozi kuacha kwenda nje na taratibu na kuanza ugomvi binafsi na wananchi, ambapo wanawake, wasichana na watoto wanakuwa waathirika.
Kwa jina naitwa Florencia Crispin Mjenda. Natokea kata ya Mbangala. Tulikuja kimichezo. Tulipofika hapa, tulivyocheza huo mchezo wanawake, ila mimi sikufanikiwa kucheza huo mchezo. Walicheza wenzangu. Tukafika tukakaa kwenye, tulipumzika pale kwenye jukwaa. Mkuu wa wilaya akatukuta, akatuita, wenzangu akanizunguka. Mimi nikaenda kumsikiliza. Kama nikampa heshima yake kusema ni mtu mkubwa. Nilipofika pale akanishika mkono na kuanza kunipiga. Mimi nikasema naomba unisamee, maana sikujua mimi kwamba huku ni mgeni.
Wakati anakupiga alikuwa anasema nini?
Akusema chochote.
Kwa alikupiga bila kosa lolote yani.
Alinipiga nikaomba msamaha, ndo akaja, alivyomaliza kunipiga akaja akaanza kutuelekeza kwa wote. Mimi muda huo nimeshapigwa.
Alipokuwa anawaelekeza alikuwa anasemaje?
Alisema ili jukwaa tukutengeneza kwa ajili ya kukalia watu. Tulivyomaliza hapo ndo akachukua majukumu ya kusema huu uwanja na ufungia na kuanza kutoa majukumu kusema tutoe maturubai yote. Wakatoa maturubai hapo, sisi tukawa tumesambaa. Mimi ndo nilikuwa nimeenda nyumbani. Wazazi walikuwa hawapo nyumbani. Nikafika nyumbani, nikafika na kulala. Wazazi walikuwa hawapo na simu yangu mimi ilikuwa ina salio kusema kuwapigia. Nilivyolala asubuhi ndo wamefika jana Jumamosi wazazi. Ndo nikawaelekeza kilichonitokea huku Mkwajuni kwenye mpira.
Mimi nilimkuta mtoto amevimba kwenye mashavu, nikamuuliza kulikuwa nini? Akasema nimepigwa. Umepigwa na nani? Na mkuu wa wilaya. Nikasema kwa sababu gani? Akasema tulikuwa tumekaa jukwaani. Kwa hiyo jukwaani tu, ina maana pale jukwaani walikuwa wameandika bango kusema watu wasikae. Akasema hapana, hapajaandikwa bango. Nikasema kama hakujaandikwa bango, mlikuwa watu wangapi? Akasema tulikuwa wote tuliotoka huku na wa Mkwajuni walikuwepo, wote tulikuwa tumekaa hapa. Nikamuuliza ina maana alikuchagua wewe tu ndo akakupiga? Akasema alipofika pale akaanza kutuita. Alivyotuita wengine wakawa wanaogopa ogopa kwenda. Mimi nikajua ananiita kwa mazuri.
Endelea kufuatilia Uhondo TV kwa taarifa mbalimbali. Langu jina Debora Munisi, nikutakia wakati mwema.